Bwana, karibu sana. Hii ni Mashwishu TV, the brand of East Africa. It is a time kukutana na wewe hapa tuweze kuwatizama yale ya kimichezo ambayo yameweza kujiri siku hii ya leo. Karibu sana, ubonyeze button ya subscribe, alama kengele, alafu tuweze kwenda sawa mtu wangu, kusudi uendelee kuyafahamu na kuyasikia mengi zaidi kutokea hapa. Basi kwa urahisi zaidi utaweza kupata notification pindi pale ambapo utakuwa umesubscribe channel yetu, na notification zitakuja na kukuambia bana, tayari huko Mashwishi TV wameshapandisha kitu kingine kipya. Fanya hivyo hivi sasa ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu, na uweze kuenjoy zaidi habari nyingi kutoka hapa kwetu Mashwishi TV, the brand of East Africa. Bana, baada ya ushindi siku ya jana pale Dodoma, Dar es Salaam Young Africans, na kuhitimisha mwaka huu 2023 kwa ushindi baada ya kumtandika Tabora United bao 1-0. Mechi ilikuwa ni ngumu kiasi na bao lilipatikana kwa mbinde kweli kweli, bao pekee la Stephane Aziz Ki, mfungaji ambaye kwa hivi sasa ndiye anaongoza kwa kuwa na magoli mengi kwenye ligi ya NBC akiwa na jumla ya magoli 10, akimwacha Faisal na Baleke wakiwa na magoli 8 kila mmoja. Yes, hizo ndio takwimu ambazo zinasoma. Tayari kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kimerejea jijini Dar es Salaam, yes, kwa ajili ya ratiba zingine ikiwemo kujiandaa kwa ajili ya Mapinduzi Cup pamoja na michuano mingine ambayo inafuata siku za usoni. Kikosi kikiwa full, kikiwa na uongozi wote tayari wameshawasili hapa jijini Dar es Salaam, na hivi sasa bila shaka wanajipanga baada ya Krismasi wanajipanga kwa ajili ya michuano mingine ya Mapinduzi Cup huko Zanzibar ambayo itaanza kupigwa Januari. Anasema mambo, comment ni nyingi sana. Anasema tunatamba sisi tu watoto wa Jangwani kama wanabisha sema KMC. Anasema sana uwanja huwa na furaha sana kuona Simba ikipitia haya mapito. Anasema Mungu awabariki wapambanaji wetu, mtufanye tule Krismasi kwa raha. Kikubwa ni kuona Krismasi ex wetu anateseka. Anasema Makolo wanaanza mwaka na sale sale maua. Anasema hii wiki madunduga watakula pilau, roho zinawauma. Alafu mbaya zaidi Ally Kamwe akiposti magoli ya Yanga dhidi ya KMC, alafu aposti tena yale ya tarehe 5 Disemba, awe ataharibu kila kitu. Anasema juzi waliambiwa waombe msamaha, jana wakapewa rungu na Ahmed Ali, waendeleze kwa kebei na kwa kashfu. Anasemaje huyu comment ya huyu shabiki? Okay, huyu anasema se comment zingine hazieleweki kabisa. Anasema wapige kelele wameshona midomo, ndo maana mji umepoa. Anasema utasema nini? Anasema nyie kuna watu wanapitia maisha magumu sana kama shabiki wa Simba, mkuje Yanga ni raha sana siku hizi, tonya hadi supu, famasiala nini. Anasema tena sana tu sio kidogo, imebaki kuomba kushauriana, tufukuze kocha au wachezaji. Yes, huyu anasema wananchi hawakuwepo mji, unakuwaje na furaha sasa? Furaha ndo imerejea. Anasema mji upo shwari kimya. Anasema Moroko utupishe. Anasema mji upo kimya sana, hata sisimizi akipita anasikika. Anasema uzuri wa wachezaji wetu wanatujali sana, mashabiki wao hawapendi kabisa tuishi kwa raha mtaani, wanapambana sana. Mechi ambayo ni ngumu, wanaume wanaamua mechi mapema, ila kule kwingine sasa ni bara tupu. Yes, hizo ni comment. Wewe pia una nafasi ya kuweza kushusha comment hapo ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Hii ni Mashwishi TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho unastahili ukipata kutoka hapa kwetu. Oh yes.